Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yohana sura ya 5 mstari wa 7. Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Unaweza kuanza mstari wa 5.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na hapa palikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati nitakapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Baba, nasema asante kwa muujiza wa kuishi. Asante kwa kuniita kama nabii mke. Jumapili ya leo, mwanamke, mwanaume, mama na kijana ajitwike mateso na mahangaiko yake na aondoke katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida ya Mungu kuwasaidia wanadamu. Yesu anakutana na mtu ambaye alikuwa amekaa katika kisima, amekaa muda mrefu. Biblia inasema palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu mtu, Biblia inasema alimuuliza swali, wataka kuwa mzima? Kuna vitu vingi Mungu anataka kutufanyia, lakini anataka na sisi wenyewe kwanza tuamue tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wamemfunga muda mrefu. Nimesema mwezi huu wa pili, wa tatu, Mungu anaenda kukupa kibali. Hata kama walikuwa wamekufunga sana, Mungu anaenda kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anapoongea jambo, hilo neno lazima litavaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yuko mtu alipoteza punda, alipokutana na nabii akamwambia yuko pale, na yule punda alionekana. Mwezi huu unaenda kuwa na kibali. Huyu alikaa hapa muda mrefu, miaka 30. Nina uhakika tatizo lako halijafika hiyo miaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alimuuliza tu swali, wewe unataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alirudishaga uhai wa Lazaro. Na uhakika Yesu atakupa kazi nzuri. Nina uhakika Yesu atakutumia kama mtumishi. Nina uhakika Yesu atakupa fedha. Nasema atakupa fedha. Kwa nini atakupa? Kwa sababu unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi inuka uangaze. Isaya 60:1-22. Huu mwezi inuka. Hata kama walikuweka muda mrefu, inuka utangaze ya kwamba una Yesu na anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60:1-21. Soma Isaya 60:1.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe.
Anasema atafanya nini?
Atakuzukia wewe.
Mwezi huu wa tatu ameniambia nikwambie atakuzukia wewe.
Amen.
Atakuzukia wewe.
Amen.
Kama alivyomzukia huyu jamaa aliyekuwa amewekwa chini miaka 38.
Tipa.
Atakuzukia wewe kiafya.
Tipa.
Atakuzukia wewe namna ulivyoomba muda mrefu utaomba hivyo.
Tipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sharti uinuke, ukatafute kazi tena, ufanye biashara tena, utumike tena, usamee tena. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona wewe ni mzee, Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Hata kama unaona hujasoma, ni giza, unaona ukuta, Mungu ni mwaminifu. Nasema ni mwaminifu.
Amen.
Nasema Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Alimtokea Musa akiwa mzee. Alimtokea Sara, alikuwa ameshakoma hedhi, lakini akampa mtoto. Niko hapa kukuambia Mungu ni mwaminifu.
Amina. Amen.
Nasema Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amesema katika Wathesalonike, nadhani ni sura ya 2 mstari wa 5 au sura ya 5 mstari wa 2, anasema lakini yeye Mungu ni mwaminifu ambaye hatowaacha.
Kuna mtu umekuja katika ibada unasema ni mwezi wa tatu, huyu Mungu mimi atanitokea vipi? Nataka nikwambie, Yesu alipomwona huyu mtu amelala, akajua huyu mtu amekaa pale muda mrefu, hakuwa na maneno mengi. Alimwambia unataka kuwa mzima. Na mimi nakuuliza, unataka nini mbele za Mungu ulipokuja katika ibada hii? Unataka nini? Tamka kimoyomoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote unachotaka Mungu atakupa.
Oh yes. Deeper.
Aliuambia upepo uende, ukakoma. Ni kawaida ya Yesu. Yesu hana mambo mengi. Unajua kuna mtu anasema, unajua mtumishi, mimi nimekuwa mshirika wako muda mrefu, mbona Mungu anitokee? Hivi Mungu kweli atanitokea? Hivi mbona mimi hata nikijitahidi kufanya kitu fulani nashindwa? Mungu yeye haangalii ulivyo, unavyoonekana, mateso ulivyokaa muda mrefu kanisani, haimuhusu. Leo unajitwika godoro lako na unaondoka hapo. Utaondoka kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Yeye hajali. Yesu hana maneno mengi kwenye maisha yako. Aliwaambia upepo nyamaza. Marko 4:39. Mara zote Yesu anaongea kwa mamlaka. Mungu anataka sisi tuwe na hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu viambie tu, ondoka. Umasikini ondoka, magonjwa ondoka, aibu ondoka, sio sehemu ya maisha yangu.
Deeper. Oh yes.
Tumia hiyo mamlaka. Alisemaje? Marko 4 mstari wa 39.
Akaamka, akaukemea upepo.
Akafanyaje?
Akaukemea upepo.
Huyu jirani mchawi anayekusumbua, kwani usiamke na kumkemea?
Deeper.
Kwani usimamke na kumkemea?
Amen.
Toa amri. Biblia inasema alimwambia jitwike godoro lako uende, acha visingizio. Oh, sina mtu wa kunitia birikani. Kumbe ni kawaida ya Yesu kuamuru vitu vitokee, na sisi tumeomba tutaamuru vitatokea.
Amen.
Alisema upepo ukakoma.
Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza.
Na mimi leo nakemea madeni ya kuachie.
Deeper.
Nakemea aibu ya muda mrefu ikuachie.
Oh yes.
Nakemea umasikini ukuachie.
Deeper, deeper, deeper.
Nakemea kuishi kwa mashaka kukuachie.
Oh yes.
Ndoto mbaya zikuachie.
Prophesy.
Magonjwa yakuachie.
Deeper, deeper.
Kibali kirejee.
Deeper, deeper.
Kuna wakati mwingine tena Yesu akakutana na mwenye dhambi. Alimwambiaje? Ondoka, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anamwambia katika mtu mwingine tena katika Marko sura ya 6 mstari wa 48. Tusomee. Tunaona Yesu mara zote Yesu alitoa amri, na kwa sababu yuko ndani yetu, mwezi wa tatu hatutoteseka tena. Mwezi wa tatu hautoendelea kuteseka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Marko 6 mstari wa 48.
Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walizani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Alisemaje? Nabii Olivia anakuambia nini leo?
Changamkeni, ni mimi, msiogope.
Mwambie jirani yako changamka.
Changamka.
Yesu anataka mwezi wa tatu tuchangamke.
Changamka.
Tuchangamke kuja kanisani, tuchangamke kutoa, tuchangamke kuomba.
Deeper, deeper. Deeper, deeper. Oh yes.
Oh, na habari njema, Nabii Olivia amekutafutia sehemu ya kukesha Ijumaa.
Amina, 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 amina.
Haleluya!
Deeper, deeper.
Na habari njema, Jumapili ijayo Nabii Olivia atakuwekea hapa drums na kinanda na tutamsifu Bwana.
Deeper, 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 deeper.
Haleluya! Mwambie jirani yako changamka.
Amen. Changamka.
Changamkeni.
Changamke.
Yesu aliwaambia wale nini?
Changamkeni.
Mwezi wa tatu tutachangamka katika kila eneo.
Amen.
Anawaambia nyamaza, umtoke mtu huyu. Kuna wakati alikuwa anakemea pepo. Ila anawaambia umesamehewa dhambi zako, ondoka uende. Ni Luka sura ya 5 mstari wa 23 na Luka sura ya 7 mstari wa 48. Tunamkuta Yesu hana maneno mengi. Na we uko hapa leo una mawazo sana, unadhani hayupo, asikii. Mwambie jirani yako Yesu sio mdogo kama kidonge cha Piriton. Anakusikia. Anakusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anataka mwezi huu wa tatu usamehe. Mathayo sura ya 6:14-15. Kusamehe sio kazi nyepesi. Hii dunia tulionayo haina huruma. Watu wanakwaza, watu wanaumiza. Mungu anasema uwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Uwasamehe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Kama wewe hutaki kusamehe, yani wewe unamchokoza Mungu ashindwe kukupa hela ya kula pilau. Mungu anataka tusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka mtu akikukosea samehe. Ukishindwa kutana na Nabii Oliver, atakamua huo uchungu na utaondoka tu, kwa sababu alinipa neema. Uko tayari kusamehe ili Bwana akutokee?
Niko tayari. Amina.
Uko tayari kusamehe?
Niko tayari.
Anasema unataka kuwa mzima?
Amen.
Na kuuliza unataka kuwa na amani?
Nataka.
Unataka kupata fedha mwezi wa tatu?
Amen.
Mwambie jirani yako samehe.
Samehe.
Haleluya.
Amen.
Mara zote Yesu anataka tuondoe nadhiri. Kumbukumbu la Torati 23:23 na Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5. Bwana ukiniponya nitakufanyia hivi, nitakutumikia. Oh, mimi nikizaa mtoto nitamuita jina Nabii Oliver. Mpigie makofi Yesu. Mimi unajua nikiolewa, yani mimi nakwambia Bwana nitafanya hivi. Kuna wengine walikuwa hapa wanaimba, Mungu ukinipa mume, yani nitakutumikia. Walipopewa mume wamekimbia. Alipopewa fedha na manyumba amekimbia. Mungu hataki mwezi wa tatu mwekee nadhiri ambao unajua hutoitengua. Anayekwambia anaitwa Nabii Oliver.
Amen.
Anayekwambia anaitwa Nabii Oliver.
Amina.
Ondoa nadhiri leo, Mungu akutokee.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mhubiri 5:5.
Ni afadhali usiweke nadhiri
Usiweke.
kuliko kuiweka usiiondoe.
Unanielewa? Bwana ukinipa kazi mimi yani mimi mshahara wangu wote wa kwanza nampa Bwana. Mimi Bwana ukiniponya, yani nitakuwa zaidi ya nabii, nitatabiri. Nimekuombea karama imelipuka, hutaki kutabiri. Tena ndio unamkimbia na nabii unaama kabisa. Si tu mambo ya fedha, usimwambie Mungu ukifanya hivi nitafanya hivi. Nenda mbele za Bwana kwa kunyenyekea. Biblia inasema Yesu alinyenyekea hata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwekea Mungu nadhiri gani? Yaani mtoto atakutumikia. Siku mbili umepata kazi, huu mshahara milioni 3. Habari za utumishi acha, hebu nenda kafanye kazi. Bwana hataki, ukimwekea nadhiri itengue. Haleluya. Baba ukinipa 40,000, yani yote. Amekupa 40,000, umekumbuka sijala kitimoto mwaka mzima, haiwezekani. Ngoja nikale kwanza kitimoto. Haleluya. Usiweke nadhiri mwezi wa tatu. Zuia pia ulimi wako usinene mabaya. Yakobo 3:5-7. Huyu mtu alifunguliwa kwa sababu gani? Yeye kwanza alikuwa na visingizio, Bwana Yesu, najua sina mtu wa kunitia birikani. Bwana hataki uwe na visingizio. Okoka, ishi maisha matakatifu, samehe, kuwa mtu wa kuja ibadani, toa sadaka na zaka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maombi pasipo sadaka ni kama mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, kamwambia lete kuku, yeye kapeleka bamia. Au apeleki kabisa, atamtibu. Mungu wetu ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya dini, ni zaidi ya fedha. Yesu ni zaidi. Biblia inasema alimwadhimisha mno, akamkirimia kila jina lipitalo kila jina, na hilo jina tukiliita kibali mwezi wa tatu ni lazima. Haleluya. Yakobo 3:5-7, mwezi wa tatu zuia ulimi.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu.
Ulimi.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa, nao ulimi ni moto.
Mungu hataki mwezi wa tatu uwe unaongea sana, unalalamika sana. Mungu mimi sina kazi, Mungu mimi naumwa, Mungu mimi unajua, Mungu mimi zuia ulimi wako. Anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini huo huo ulimi unaweza kuwasha moto mkubwa. Leo dunia inapigana. Umeamka asubuhi umekuta Nchi ya Irani imepigana, Trump anagombana, huku Tanzania watu, shida ni nini? Ulimi unalopoka kitu tu kinaleta taharuki. Biblia inasema zuia ulimi wako mwezi huu wa tatu. Huyu mtu alijizuia na ndio maana Yesu alimtokea akamponya. Mwezi wa tatu usiwashe moto. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Kwa sababu ulimi umesababisha mwili wa Kristo umetukana. Kuna watu hata hawako kanisani kwa sababu ya pokea nguvu ya kunena kwa lugha kuliko kuongea sana. Haleluya. Usiongee ongee. Pia kila mtu ambaye ameokoka ataliitia jina la Bwana. Unapokuwa na matatizo, hebu muite Yesu. Nasema muite Yesu. Piga magoti hata kwa dakika 5, unamuita Yesu na ni mwaminifu. Biblia inasema yule mgonjwa akamjibu, sina mtu wa kunitia birikani. Na yeye akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Kwa Yesu ni maneno tu mawili, simama ulipe kodi zako, simama umtumikie Bwana. Nataka nikwambie, shetani anataka kusikia wewe umeshindwa, lakini mwezi wa tatu hatoweza kuona umeshindwa. Yesu alipomwona yule mgonjwa alimuuliza, unataka kuwa mzima? Na mimi nakuuliza, je, unataka kumtumikia Mungu? Kama unataka kumtumikia Mungu, omba, funga, ujae karama zake. Bwana Yesu asifiwe. Tambua utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Yeyote anayetaka kuponywa na Mungu ni lazima ujitahidi kuelewa ya kwamba kuna uchumi wa kiroho. Kuna wakati Mungu alikupa tu baraka za fedha na sasa hivi labda hazipo, wewe ulikuwa katika uchumi wa ndege. Mwambie mwenzako uchumi wa ndege. Uchumi wa ndege uko katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 26. Sasa uchumi wa ndege ukiisha, fanya kazi. Tafuta kazi, tafuta biashara. Usifunge na kuomba ili fedha ije. Bwana Yesu asifiwe. Utoke kwenye uchumi wa ndege. Mathayo 6:26 tusomee.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Kuna wakati Baba wa mbinguni alikuwa anakulisha. Kama sasa hivi hamna, fanya kazi, toka kwenye uchumi wa ndege. Lakini kuna uchumi mwingine wa talanta. Yesu alifundisha kuhusu talanta kitabu cha Mathayo sura ya 25, 14 na 30. Huu mwezi wa tatu una talanta gani ndani yako? Una kipawa gani ambacho Mungu amekupa? Kitumie. Naweza kusuka, naweza kuimba, naweza kupamba, naweza kuhubiri. Kwa nini usitumie hiyo talanta? Soma Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na 30, tuone watu ambao walipewa talanta, mwingine akaifukia, mwingine akaitumia. Nampenda Yesu kwa sababu talanta alionipa naitumia ni mwaka wa 13 sasa.
Amen.
Pokea nguvu na wewe talanta yako uitumie.
Amina.
Haleluya.
Amen. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akaenda akachuma nyingine 2 za faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5.
Unaona, mwingine wa mwisho Biblia inasema alimrudishia Bwana Yesu. Kuna vitu, kuna vipawa, kuna karama, kuna neema iko katika maisha yako. Mungu anataka mwezi huu wa tatu hiyo talanta imzalishie yeye. Haleluya! Una talanta, una kitu, una ujuzi fulani ndani yako. Mwezi huu wa tatu, katika huu mwaka wa kupokea kibali, tumia talanta yako.
Inawezekana ni uinjilisti, ni kufanya biashara. Mungu anataka hiyo talanta uitumie, na ukitumia talanta itakuletea fedha. Bwana Yesu asifiwe. Talanta huwa inaleta fedha. Talanta ndio hii inatembea nayo. Ndio maana huwezi kunivunja moyo, kwa sababu najua aliyeniita ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na naona Mungu akienda kuitibua talanta iliyo katika maisha yako. Haleluya. Mungu ni mwenye haki. Uchumi wa tatu ni uchumi wa kuishi kwa imani, wa kumtegemea Mungu. Unasema tu mimi Bwana atanipa, mimi nitamtumikia. Huo ni uchumi wa kuishi kwa imani. Mwezi huu wa tatu naomba Mungu akutokee. Lakini mwezi huu penda kusikia vitu vinavyompendeza Mungu. Warumi 10:17. Unasikia nini tangu asubuhi? Unasikia tu habari za Chadema, unasikia habari za Irani, unasikia habari za kidunia. Mwezi huu wa tatu, hebu badilisha, badilisha hayo matamthilia, badilisha kukaa kwenye vijiwe, kwenye vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Kuwa bize kwenye simu yako. Ukiona inakuletea kishawishi, nunua ya kitochi, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Vitu unavyovisikia vinaweza vikaharibu uwepo wa Mungu akashindwa kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Unasikia nini wewe tangia asubuhi? Yaani unasikia nini? Vitu vinainajisi nafsi yako, Yesu anashindwa kutenda. Huyu mtu alikaa hapa muda mrefu, hawezi chochote. Yesu anampa amri, simama uende. Nami nakwambia mwezi huu wa tatu, simama ufanye biashara, simama uhubiri, simama uoe, simama uolewe, simama upone, wewe ni mzima.
Deeper. Oh yes. Deeper, deeper. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Vitu unavyovisikia vinaweza kudhuru nafsi yako ukashindwa kupokea kwa Mungu.
Amen.
Kusikia vitu vinavyopendeza tu Kristo, lakini Mungu anataka uwe na imani yenye matendo. Yakobo 2:17 anasema imani bila matendo imefanya nini? Wewe kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikukanyaga unarusha tusi. Haleluya.
Amen.
Ukitoka kanisani ni mtu mwenye masengenyo, ni mtu unaongea ongea, tabia zako za ajabu ajabu. Ukifika mtaani kwako, Nabii Olivia, zamani nilikuwa naulizia fulani anaishi nani, yule jambazi, yule kibaka. Je, imani yako ulivyo kanisani ndivyo ulivyo mtaani? Mungu akusaidie mwezi wa tatu matendo yako yabadilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio vitu vinaweza vikakusaidia Yesu akakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka kufanya biashara? Inuka ukafanya. Unataka kuomba, unataka kuishi maisha matakatifu, kuachana na dhambi, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.